Mtazamaji wa TBC Online, tumefika katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere unaojulikana kama Terminal 3. Tumeambatana na timu ya naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel, kubwa zaidi katika uwanja huu kuzungumza na uongozi wa uwanja huu kuona ni kwa namna gani wamejipanga kuwapokea wageni wanaowasili nchini, kuangalia ni kwa namna gani wale wanaosafiri wamepimwa vipimo vya COVID-19 bila kuchukua muda mrefu. Tufuatilie kupitia TBC Online ili uweze kufahamu mengi yanayoenda kujiri katika uwanja huu. Langu jina ni Emmanuel Samuel.
Naitwa James Aroni Mhoja. Tumefika hapa toka saa 7 na dakika 31 mpaka sasa hivi hapa tunapoongea ni saa 9 na dakika 32. Ni swala tu la hii process ya kwenda kupima, mpaka kwenye kupima penyewe bado hatujafika, lakini bado kuna hili tatizo. Tukitoka hapa bado kunaenda kucheki mizigo, bado pia kuna shida. Kwa hiyo hii system hapa ni ngumu sana, yani process mtu unachukua muda mrefu, unakuwa umeshatoka safari umechoka, lakini bado solution hatuwezi kupata. Kwa hiyo kwenye hilo swala tulikuwa tunaomba mjitahidi angalau muweze kuboresha.
This is the only country I have to do a test again to enter. I've been to Namibia, been to Zambia, been to Malawi, been to Mozambique. Everyone accepts the PCR test from any country for 72 hours. I can understand if it's older because you get in contact with many people. But here I understand you want to make sure that you don't have any increase, but the PCR test, we make the effort to go to do the PCR test in our country. Then we come back, fly, and now we landed at 2 o'clock.
Hii ni ziara yetu ambayo tulianza tarehe 29 pale uwanja wa KIA, na swala letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaangalia kwenye mipaka yetu, kwa maana ya mipaka ya nchi na nchi, lakini kuangalia kwenye viwanja vyetu vya ndege, kuangalia jinsi ambavyo kwenye eneo la afya, hasa kwa kipindi hiki ambapo tunahakikisha kwamba nchi yetu ni salama kwenye hili janga la COVID, kwa sababu sisi ni mojawapo katika nchi chache sana ambazo zimethibiti hili tatizo, lakini tunataka kuhakikisha hii hali yetu ya kudhibiti tatizo la COVID tunaendelea kubakia salama. Lakini wakati huo huo tunapoendelea kubakia salama, kama mlivyomsikia rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyosema kwamba tuko salama, tumethibiti tatizo na tunahitaji wote tuhakikishe tunachukua zile hatua ambazo zitahakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Lakini wakati huo tukichukua hizo hatua tuhakikishe kwamba tuna wenzetu wanaosafiri kuja Tanzania, lakini kuna wenzetu wanaosafiri kwenda nje ya Tanzania. Wakati tunajihakikishia huo usalama, tuhakikishe kwamba wenzetu wanaosafiri kwenda nje, lakini wenzetu wanaoingia Tanzania wanaingia bila kukutana na vipingamizi vinatokana na eneo hilo la afya. Ndicho ambacho nimekuwa tukizunguka kuiangalia kwenye viwanja vyetu vya ndege, lakini kuangalia kwenye mipaka yetu. Tulikwenda KIA, tumejifunza mengi. Nilichokuja kugundua mwisho wa siku, haya mambo ili kuweza kuoperate vizuri, mambo mengi yanayosababisha itokee kwa nyakati nyingine, kwa sababu si wakati wote, lakini nyakati nyingine zitokee foleni. Wakati mwingine kuna mambo ambayo ni ya afya, lakini kuna wakati mwingine kuna mambo mengi ni ambayo hayahusu Wizara ya Afya. Kwa mfano, ukienda pale KIA, tulienda tukakuta tayari wamekuwa deployed wafanyakazi wa afya 24 pale uwanjani, lakini wakati huo kuna vyumba vitano tu vya kuona wale watu ambao wanatakiwa kuwaona watu kwa maana ya kuchukua vipimo. Maanake ni nini? Kuna uhitaji wa uwanja wa ndege kushirikiana na wenzetu wa idara hii ya afya ili kuweza kuongeza idadi ya vyumba. Lakini tumegundua hata leo ukiingia hapa utaona wanachelewa sana wasafiri pale wanapokwenda kulipia. Sisi tumesema sasa, na nilisema nikiwa KIA kwamba iwe imeisha leo. Tulishasema kwamba sasa inatakiwa agizo ni kwamba kuanzia sasa ibadilike, kwamba msafiri anapokuwa huko aliko akilipa na alipia, akilipa vitu vingine online alipe moja kwa moja akiwa huko, atengenezewe mfumo ambao kuna uwezekano wa kulipa online huko huko aliko kulipa malipo. Akifika hapa ni kuchukua tu kipimo na kuondoka, ili kuondoa ile foleni iliyoko pale sasa ya mtu kuwa anapanga foleni kwenda kulipia mara arudi tena Kuja kulipa. Hilo liishe kwa kutatu. Na wengine wanasema hata tutatafuta modality ya kuingiza, aidha ingie kwenye ticket, na ndio maana tuko hapa na wenzetu wanaohusika na utalii ambao ni chama cha wafanyabiashara ambao tuko nao hapa. Tumekaa pamoja tuone ni namna gani ambavyo tunaweza kuja na mfumo ambao ni rafiki na wafanyabiashara wetu, ni rafiki na watalii wetu, ni rafiki na wasafiri wetu, ambao utarahisisha na kuondoa zile inconvenience. Ieleweke tu kitu kimoja kwamba swala hapa ni la afya. Tukikosea tukasema tunaondoa kabisa watu wasipimwe ili waingie, maanake bado sio tu tutasababisha kuhatarisha watu waingie walete ugonjwa ambao tayari sisi tumedhibiti huko, lakini hata biashara zetu zitaharibika vile vile, kwa sababu kama tutavunja zile taratibu za shirika la afya duniani ambazo ndizo zinaongoza swala la afya, tukaonekana sisi hatufuati taratibu kulingana na maelekezo ya shirika la afya duniani na maelekezo mengine ya afya ya nchi yetu, maana yake ni nini? Hata sisi kama nchi tutaogopwa, watu wataogopa kuja kwetu kwa sababu wanaona ni sehemu sio salama. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, kuhakikisha nchi yetu inaonekana ni salama, lakini wakati huo huo kuhakikisha wasafiri wetu wanavyokuja hawakutani na vipingamizi. Ndio maana mimi leo niko hapa.
Ni katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam ambapo hii leo naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel ameweza kufika katika uwanja huu kujionea ni kwa namna gani viongozi wa uwanja huu wamejipanga kuwapokea wageni wanaowasili, lakini pia ni kwa namna gani wanawashughulikia wale wanaosafiri kwenda nje ya nchi, hasa katika swala zima la kupima vipimo vya korona. Kubwa zaidi ambalo amesema naibu waziri ni kuwataka viongozi wa eneo hili kuhakikisha wanashirikiana na Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba wageni wanaoingia wako salama, lakini pia wale wanaosafiri wako salama wakiwa wameshapimwa. Nikiripoti katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 uliopo jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online.